Moja kwa moja katika wasaa wa BiMsafwari, tukiwa tunaungana na mwenzetu Benjamin Zulu kutoka studio za Nairobi, BiMsafwari kutoka kaunti ya Mombasa, pamoja na Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Lakini kwanza kabisa tunakwenda moja kwa moja Mombasa kuzungumza na binti ambaye ana kovu ambalo bila shaka litapona leo, kesho au kesho kutwa, lakini labda kupitia kovu hilo tukajifunza mawili matatu tunapokuwa tunaendelesha familia zetu.
Na Miriam, kama unatupata vizuri, Mariam kutoka Mombasa.
Ndiyo,
Na mtazamaji, kama unavyoona ni Mariam kutoka Mombasa, tunaungana naye moja kwa moja. Pole kabisa kwanza kwa kumpoteza mwanao siku hii.
nishapoa.
Na Miriam, kwa kifupi tu tueleze yale yaliyomsibu mtoto wako, binti yako.
Ya, aliachana na bwana, watoto tukachukua tukampelekea yule bwana, alikuwa bwana hawatizami wale watoto. Sasa inafika kama mwaka hususan ya huyu bwana akawa yeye ameoa yuko na huyo bibi. Sasa kumbe yule bibi yeye yuwampenda yule bwana, na yule bwana mapenzi yake mingi yako kwa watoto. Sasa yule bibi akawasikia uchungu, kwa nini huyu bwana yuwapenda hawa watoto kumliko yeye. Akaamua safari ya kwanza kumuua haikufanikiwa, mara pili pia kumuua hakufanikiwa, hii mara tatu akajitokeza kumuua kwa pilo. Umeona? Lakini sasa sisi hatukujua, kulingana yeye huyu baba hakutaka sisi tuende pale kuwaona watoto, wala huyu mtalaka wake hakutaka, kwa sababu amesikiza maneno ya yule bibi. Lakini sisi hatukushughulika kitu chochote, isipokuwa yeye huyu bibi ndio amejitokeza kwa kauli zake mwenyewe, na mpaka diary alikuwa kwa kiandika. Kuna diary ushahidi na rekodi zake pia, yule bwana alimrekodi, ndio ikajulikana kwamba ni yeye mwenyewe yule bibi alijitolea ushahidi ya yeye mwenyewe kuwa amekifanya hichi kitendo cha kumuua huyu mtoto.
Na Miriam, labda kwa kifupi,
Lakini sisi tukasema hatuna.
pole, kwa kifupi kwa mtazamaji ambaye anakutizama kwa hivi sasa, kwa ile diary wanasema kwamba aliandika jinsi alivyomuua mtoto, madai.
Ndio.
Diary inasema nini?
Ndio.
Alimuua vipi? Ilikuwaje?
Diary alisema kwa mimi iko siku nitawaua hawa watoto walikoko wawili, mke na mume. Nitawaua hawa watoto kulingana hawanipati furaha wala hawanipi raha ya mimi kuishi na huyu bwanangu.
Na pengine Mariam, kama umesema diary ilikuwa hivyo na aliyetekeleza mambo hayo amekiri labda kutekeleza hivyo, je, baba ya mtoto baada mmepata hizi sauti na diary mkaiona, alisemaje kuhusiana na tukio hili?
Ndio. Baba alipata shock kubwa sana, alifanya kama kurukwa na akili yeye baba mwenyewe, na alikuwa pia huyu bibi akimfanyia paka mazingaombo ili kusudi apate kuwasahau hawa watoto.
Na Mariam, mlijuaje?
Lakini sasa sisi tukasema
Endelea tu.
tukichukulia mambo ya kiserikali itakuchukua mambo mingi, na pia tutamtatiza paka yeye huyu bwana, na hali ya kuwa huyu kuna mtoto mmoja tunahitaji yeye huyu bwana amwangalie yule mtoto. Ndio tukaona afadhali sisi tumsomee kisomo, tumwelekeze kwa Mungu peke yake, atatosheka kabisa kwa Mungu. Hakuna hakimu zaidi isipokuwa Mungu.
Na Mariam, mlijuaje kwamba mtoto amefariki?
Kulingana huyu baba alikwenda msikitini, alilazimishwa na huyu bibi aende msikitini hii saa 12, saa 11 aende msikitini. Alivyorudi ile saa 12, yule huyo mtoto wa kiume akamfuata babake. Alivyomfuata babake yule mtoto, huyu baba akamwambia mtoto, nenda chumbani kwenu mkalale. Mtoto analia. Alivyokuwa mtoto yualia, huyu bibi sasa akamrukia yule mtoto, nenda chumbani zako kalale. Huyu bwana akamwambia mwache, kama hataki mwache tu alale hapa hapa. Sasa yeye baadaye achakifanya kile kitendo akaanza kubabaika kwa hajui atajitokeza vipi kwa yule mtoto ameshafariki. Akajitia na kwenda paka chumbani na kupiga kelele kumuita yule baba, njoo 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 njoo, muone huyu mtoto ametoa ulimi. Ushahidi wa kwanza kuwa yule mtoto ametoa ulimi, na ile Hiyo mto umetoka toka ile uchafu kabisa, na mato mtoto ametoa mato nje na kujikojolea yule mtoto, manake alikuwa kwenye usingizi. Sasa ikabidi yule baba apige kelele, akaanza kupiga simu, akaanza kutupigia na sisi simu, ndo tukajitokeza sisi tukaja kuzika. Tulivyokuja kuzika sasa, baada ya hapo kusoma kile kisomo tu cha ya yule mtoto, tayari yeye mwenyewe yule bibi ashaanza kubadilika. Na si mara kwanza, paka majirani pia wanasema katika hapo katika hiyo nyumba alikokuwa kikaa kuna kama shimo hivi ina tundu. Akisema mimi nimewachukia kweli kweli hawa watoto, natamani siku moja niwachukue niwatie kwenye hii shimo la choni.
Naam, kwa hiyo walikuwa wameishi na huyu mke.
Sasa sisi hatukumshuku yule mke, isipokuwa maneno yake mwenyewe namna anavyoyatoa ndio sisi tumemshuku, na kwa ana uhakika kwamba yeye kwa yeye mwenyewe kwa hili jambo amelifanya
Naam, Mariam, kwa kweli poleni mwanzo kwa na poleni kwa masaibu yaliyowafika, poleni kwa msiba uliowapata.
wake mwenyewe.
Kwetu ni kusema pole kwa mama mtoto, pole kwako wewe kama mwanafamilia, na pole pia vile vile kwa baba ambaye alipoteza mtoto. Matumaini kwamba mtoto mwingine atapata ushauri na saa aliyeona ili apate malezi mazuri. Alafu tuhakikishe kwamba jamii inakuwa na maelewano mema, na pia unapoingia katika familia ya watu uthamini utu sana kuliko vitu vingine vyovyote
Naam, na bila kusahau pia haki iweze kupatikana.
kabisa, haki iweze kupatikana mese. Na bila shaka nafikiri ndio kisa hicho cha kusikitisha cha binti ambaye alipoteza maisha yake mikononi mwa mama yake, kama madai uliweza kuyapata na taarifa iliweza kutolewa. Na hivi sasa nawaleta moja kwa moja Benjamin Zulu, Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam na BiMsafwari. Nafikiri haihitaji maelezo mengine Benjamin, umesikia aliyozungumza mwanafamilia kwa yaliyotendeka. Maoni yako ni yapi Benjamin?
Rashid, tuanze na kusema kwamba ni kisa cha kusikitisha, lakini vitabu vimeweza kuandikwa kuanzia mwanzo wa historia, jinsi mama wa kambo ama mke wa pili anavyoona hawa watoto uliokuwa nao ama wa ule mke mwingine kama competition, mashindano ya mapenzi ya tension yako. Kwa hivyo kuna study nimefanya juzi Rashid, nikakuja kupata wanaume wengi walio na mabibi wawili hufa mbele ya mabibi wote. Wengi nambari kubwa unapata anawatangulia. Sijui ni uchawi ama ni mashetani, lakini tunaweza kuona hiyo stress iliyo katikati yao mabibi wawili inaweza kuangamiza mwanaume. Kwangu mimi mashauri makubwa nayosema ni hivi. Kuna siku hizi kuna outbreak, niite outbreak ya young baby daddies. Vijana wanapata watoto wakiwa wachanga sana. Unapata ako college amepata mtoto, hata hajasettle kimaisha, atakapokuja kusettle tayari ako na mtoto atakayemletee sasa huyu mke mwingine. Mimi mawaidha yangu sana kwa wanaume, sisi ndio viongozi kwa jamii, kisha tuwalinde wamama na watoto. Anza kwa kujitayarisha ili as much as possible ujaribu ulete watoto kwa situation iliyo na organization. Wale tayari wako na mke mwingine na watoto, ukiwa hapa tayari utatafuta jinsi utakavyo balance hii life. Lakini wale tuko nje, tazameni chaos inayotokana na kupata watoto na mtu hauko sure kama utakaa naye for life. Sana sana wale walio college ama walio wachanga. Na nikakuonya juzi Rashid, nikakwambia tuambie wanaume waache wasichana wadogo, wasichana ambao hawajakomaa kichwa, hatakuwa overwhelmed na ataona ushindani na hataangalia mbali, hata behave kama ako na pathology ama akili imepunguani kidogo, hati unaumiza mtoto asiye na hatia, mtoto mdogo. Kwa hivyo sana sana mimi nasema wanaume sisi ni viongozi na mengi tunaweza kuyakinga.
Okay. Sasa BiMsafwari, umesikia kisa cha Miriam, familia ya Miriam na mtoto huyo. Sijui una yapi ya kuweza kuambia familia yake kwa hiyo.
Jambo la kwanza nawapatia pole kwa haya mambo ambayo yametokea. Alafu mimi kawaida huwa naona kwamba watoto kama mama wakibaki na mama yao wakuwazaa ni vizuri zaidi. Sipendelei watoto kulewa na mama ambaye hakuwazaa. Kwa hivyo wanaume waelewe kwamba mambo ya watoto, mama huangalia watoto vizuri zaidi. Sasa nafikiri hapo walipokosa walipokosa yale mapato ya kulea wale watoto, ndio kilifanya kwamba baba apelekewe wale watoto. Alafu na yule baba alikuwa anapenda watoto wake zaidi kushinda labda kushinda yule mke. Mke ndio akaona kwamba hapati nafasi nzuri na yule mke. Lakini ni vizuri sana, mimi kila wakati husema hasa watoto ni vizuri sana mama akaweze kuangalia watoto wake mpaka wafike ule umri wa kujitegemea wao wenyewe. Kwa hivyo ni mwanamume aelewe kwamba mtoto akiwa na mama, kama mama ana akili, maana kuna na mama Wamama wengine ambao wako nao pia hawana akili. Maanake nikisema hivyo, kuna visa hutokea mama pia akashindwa na watoto, lakini mama akilea watoto wake ni vizuri zaidi. Na kwa wale ambao huwa wanapenda kuachana kwa mambo, yani ni mambo madogo tu watu wanaachana, wafikirie sana sana mnapotaka kufanya uamuzi wa mambo kama haya, sana fikirieni mambo ya watoto mwanzo, maanake watoto ni muhimu.
Na Miriam, kuna hili hoja ama hili swala la kwamba mama wa kambo si mama, nafikiri limeweza kutumiwa vibaya. Kuna wengine wamekuwa bora, kuna wengine wamekuwa na mitihani. Angalia kisa cha huyu binti ambaye ameolewa, amekuja amekuta watoto wa mwenzake, lakini mwisho wa kwisha madai ni kwamba anachukua uhai wa mtoto mwingine. Unalizungumzaje kwa hili, kwa wale mabinti ambao huenda wakajikuta wanaolewa na bwana ambaye tayari ana watoto na mwanamke mwingine?
Rashid, kwanza naomba nihusika mimi, alafu pia nitoe pole kwa wajina wangu kwa kuondokewa na mtoto. Mimi ni mama ambaye nimekuta mume wangu ana watoto wawili na niliolewa bado binti mdogo. Lakini je, huyu binti ambaye aliyeolewa amelelewa katika misingi gani? Na pia tumwangalie huyu binti kwa wanaume. Sasa ningependa kuwaasa huyu binti ambaye leo hii unayetaka kumuoa, kwa sababu Rashid, Lulu pamoja na mtazamaji, kuna mabinti wengine wanaingia katika ndoa, kumbe tayari washakuwa na matatizo ya kiakili. Unajua kuna watu wana matatizo ya kiafya ya akili, lakini hujui kumbe alishaugua toka utotoni, ama makuzi yake, amekuwaje, amelelewaje katika hofu ya Mungu, na baada ya hapo ili kuwapenda watoto. Lakini mwanaume kama leo uko tayari kwamba kuoa yule mwanamke unayemuoa, ni lazima umjue anastahili kulea watoto wangu ama astahili kulea watoto wangu. Lakini pia tukiangalia katika nyanja nyingine kwamba mwanaume anapopewa mapenzi ya dhati na mkewe asijisahau, ni lazima amuulize ama waulize watoto wake malezi ambayo wanayoyapata, wasijisahau wao kwa sababu tayari kwamba wanapewa mapenzi akahisi na watoto wanapewa mapenzi. Si wote mama wa kambo wakawa na roho mbaya, na si wote mama wa kambo wakawa na roho nzuri, lakini pia na waasa ambao
Na mtatuia radhi Mariam, na kidogo kidogo tutarudi kwako.
mtoto mama.
Tutarudi kwako Miriam baada ya muda usio mrefu, tutengeze sauti tuweze kuchangia, lakini labda pengine tutarudi tena kwa Benjamin kwamba ni kisa cha kusikitisha, kisa cha kuweza kuhuzunisha. Mtoto ameathirika kisaikolojia aliyeona na mwingine ameweza kuondoka. Tumezungumzia kuhusiana tabia za yule ambaye atakuwa mume anataka kuoa, lakini huyu wa kuolewa ambaye amekuja pale akakuta hawa watoto, umesikia kwamba aliwahi kuwa kutishia, madai ni kwamba si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, kuwadhuru hawa watoto. Vipi tunaweza kupata funzo hapa? Ni funzo gani tunapata na ni kipi ambacho naweza kuwashauri wanaume wengine masuala kama haya yakijitokeza?
Rashid, masomo yangu ya kwanza ni ya sheria na nilifanya attachment kwa court, kisha baadaye nikasoma psychology na pia nikafanya attachment kwa court, I mean kwa jails and hiyo system ya sheria. Nikaweza kupata namba kubwa ya wafungwa ni watu waliofanya makosa haya, sasa inaitwa crimes of passion ama love triangles. Unapoenda uoe mtu ama nimekuwa nikipatia wasichana mawaidha sana, nawaambia ukiolewa na mtu mwenye watoto ujue mtagawana attention from the word go. Na wengi hawafikiri hivyo, anataka attention yote, akipiga simu kwa pale, akija nyumbani akuwe na wewe. Hawa watoto hawana mtu mwingine duniani isipokuwa yule mzazi, isipokuwa yule baba, lazima awaangalie. Sasa kwanza upige mahesabu. Wengi wamepiga hesabu tu za kukua mpenzi ama mpendo ama beloved wa huyu ama babe ama sweetheart, hajapiga hesabu ya kukua step mom. Kwa hivyo mimi nawaelewa Rashid, kuna shock ya kushtukia wewe ni step mom kabla hata ukuwe mom. Step ati lazima uplay mom na hujajisikia ukijifungua mtoto. Kuna reality. Mimi kila najari wasichana kwamba be very careful. Kama hauko sure, wachana na ule mtu, ataoa mwingine aliye tayari kwa yale. Na sisi wanaume, ukisikia mwanamke ametishia, usiseme utamcontrol, usiignore vitisho. Mtu akisema anasikia kuua ama anasikia kuudhi ama anasikia kufanya, mtu wa kawaida haongei vile. Chukua yale vitishio seriously.
Naam, jambo la kusikitisha Miriam, tunarudi kwako ili tuweze kupata maoni, na pia ningependa pia wanapokuwa mnachangia tupate kauli tu kwa yule mama ambaye mtoto wake pia ameaga dunia, pia mngemshauri vipi Miriam?
Mimi kwanza ningependa kugusia hapo kwamba wanaoachana najua kabisa kwamba wameshazaa, inabidi watengeneze urafiki kwa sababu ya kulea wale watoto. Unapotengeneza urafiki baina ya baba na mama, nina imani huyu mtoto ambaye anayepata malezi ya mama wa kambo ni rahisi kuja kuzungumza swala lao la mapenzi lililoachanisha. Wanasema tunapogombana nyasi ziko pale pale, haziwezi kugombana. Kwa maana hiyo, kwa wazazi wote ningependa kuasa, wanasikia uchungu sana pale mtoto anaponyanyasika. Mwanamke umeingia ndani, mwenzako game imemshinda, wewe umeweza, umeingia ndani, umekuta ule mpira, cheza nao vizuri, angaika nao vizuri, kwa sababu hakuna mtoto anaweza kukubana kwenye kitanda ukashindwa kulala na mumeo. Hakuna mtoto anasema kwamba ashindwe kusema leo umechukua suruali ya mumeo umeitundika. Nafasi ya mtoto ina mtoto, nafasi ya baba ina baba. Lakini naweza kuzungumza na mwanamke mwenzangu kwa anayefika mpaka kumweka mtoto pilo, ina maana huyo roho mbaya peke yake, hiyo ni roho mbaya. Tukumbuke chimbuko alilotoka huyo mwanamke, ametoka kwenye chimbuko la aina gani? Kwa sababu si wote mwenye hofu ya Mungu alelewa kwenye misingi ya dini anajua na kutambua kupitia swala hili. Lakini ningependa kuzungumza na wajina wangu ambaye ni Mariam. Mimi nachotaka kusema, kwanza umemshtakia Mungu. La pili, sasa hivi hao watoto wamebaki na nani na wako na nani? Kwa maana hiyo, ondoa ule swala la kusema kwamba mimi na mume wangu ama mimi na mzazi mwenzangu hatuzungumzi. Unachotakiwa kufanya, hawa waliobaki wamebaki na nani na wako na nani? Inabidi sasa uwe nao karibu ili ujue watoto wako waliobaki wanaendeleaje, na baada ya hapo nina imani sheria itafuata mkondo wake. Kama ni mume, kama ni huyo binti ambaye amekiri, basi ataweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini cha msingi sasa hivi ni kunyanyuka na kuwakumbatia watoto wako hao ambao waliobaki, kwa sababu huyo mtu inawezekana na matatizo ya afya ya akili, kwa sababu Rashidi, Lulu, sio wote ambao mwanamke unamuingiza ndani anastahili kuolewa. Mwingine haelewi nini maana ya misingi ya ndoa, nini maana ya mume, nini maana ya familia.
Labda turudi kwako BiMsafwari. Kuna kitu Miriam alikizungumza nikajiuliza, na naona kuna mtazamaji hapa anasema hata jamii pia ni ya kulaumiwa.
Naam.
Inakuwaje kwamba jamii wanasema huyu mama kishawahi sema kwamba ile shimo atawatia watoto, na hakuna mtu yoyote aliweza kuripoti, hakuna mtu yoyote aliweza shtukia kitu kama hicho?
Hapo ndio kila wakati huwa tunasema kwamba unaposikia mtu akisema jambo nitafanya hivi, mwisho wake huwa analifanya. Hao waliosikia basi kama walikuwa hawakuchukulia hatua ndio walifanya makosa. Lakini tayari katika ile misemo alikuwa akitamka yule mama, sijui kama yule bwana alikuwa haisikii. Maanake kusema ule kweli, jambo la mpaka umalize mtoto afe, yani huyo ni kama ni mnyama. Yani sijui ni mtu alilelewa katika mazingira ya kinamna gani. Lakini nasema mimi langu nalosema ni kwamba Rashid aliuliza tutamshauri vipi yule mama. Yule mama ni kumwambia kwamba Mungu mwenyewe ndio atakayemfariji. Hakuna mwanadamu atakayeongea jambo hata alisikie, lakini Mungu mwenyewe atamfariji huyu mama. Na yule aliyefanya hicho kitendo pia atadili na huyo huyo Mwenyezi Mungu. Maanake kile kitendo mtu akikifanya ni kitendo kile ambacho hata kinaweza kufanya ukawa chizi, ni kitendo kibaya. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndio atakayejua na huyu mama. Lakini wale waliokuwa wakisikia walifanya makosa kuchukulia hatua ya yale mambo ya mwanzo yale yule mwanamke alikuwa akiyaongea.
Naam, shukran sana BiMsafwari kwa hekima yako, shukran sana Miriam wa Migomba pia kwa ushauri wako na hekima yako, busara Benjamin Zulu, asante sana. Na pia tunapeleka pole na tuna asante sana kwa mwanafamilia ambaye amekuja moja kwa moja katika Nipashe Wikendi akatuelezea hichi kisa. Lakini mimi nitabakia na hoja tatu za kimsingi. Kwanza kabisa ni mtoto aliyeshuhudia na kuona yaliyofanyika apate ushauri na saa aletwe karibu, ile picha isimuathiri maishani mwake. La pili ni mama ambaye pia vile vile ameweza kuondokewa na mwanawe apate ushauri na saa, apate ukaribu wa ndugu jamaa na marafiki ili pia isimuathiri kisaikolojia. Ya tatu, mama ambaye ametoweka, tafadhali kama unatusikiza ama kama unamuona mahali pote alipo, ajisalimishe tu ili asiweze kuwa yuko anashindana na mkono wa sheria. Kwa wengine tuwe ni makini kabla kumwambia mtu na kuchukua kama mke wa pili. Wengine sio wake, wengine wa kuachwa nje ya nyumba.
Ukimalizia mimi nitafuatilizia tu niendelee kusema kwamba sheria lazima ifuate mkondo wake. Mtazamaji, ni hayo tu kwa hivi sasa. Mengi zaidi ni hapo mwendo wa saa 3 kwenye taarifa zetu katika lugha ya Kiingereza. Umekuwa nami Lulu Hassan na kutakia usiku
Na amekuwa Rashid Abdalla, na pia pole kwa mzee na asante kwa Wilson Mushora. Tukutane kesho inshallah.